Of all, let's look at some of those stories making headlines.
Now, several families have spent the chilly night in the cold after a raging fire gutted down over 20 structures in Motherland area, Eastleigh, last night.
While there were no casualties, residents have now been counting losses. Brian Obuya brings us this story.
It is a fire that broke some minutes past 10 p.m. in the informal settlement of Motherland in Eastleigh, and by 2 a.m., the residents were still struggling to contain it.
Itawasha moto tena alafu.
Distracting some people from their slumber, the fire had spread to nearby electric poles, causing serious electric fault that only served to fuel the inferno.
Moto yenyewe ilianza saa 5 moto. Azin hiyo moto kabla zima moto ikuje, hiyo moto imetapaka na ikakuwa ni kama at least nyumba kaa 50 hivi, tuseme nyumba kaa 50 ndio wamechomekewa watu kaa 50. Sawa. Ukiangalia tu hivi kuestimate, si ati tunajua ni wangapi, but hiyo area imekula watu wengi sana. Kuna watu wenye wameathirika kifamilia, wengine tuseme hata kama bado mabesti wamechomekewa pia.
Brigade imekuja after 2 hours. After moto isha spread mpaka huku chini.
And with 35 structures completely reduced to nothing, it will mean that these people will spend the night out in the cold. A few of these people were lucky to have saved some of their valuables from the raging fire, but many did not, only left to scratch through the aftermath, staring at property worth hundreds of thousands gutted down.
Kuna wase wengine walikuwa wametoka from bed, hali mtu alikuwa anajitayarisha kwenda kulala, akasikia kuna chomeka, mtu akacha slip yake, kuja hapa hivi kuzima moto, wengine wameumia. Kuna watu wengine wanaanguka kwa manyumba wanatolewa, wengine wameumia mikono. Kuna wenye hata saa hii vitu zao zimechomeka, watu walikuwa na mabiashara, biashara zao saa hii zimeharibika, hata huwezi elewa nini inaendelea.
Gary Shom is lucky to be alive. He is the chairman of the Disabled Association of Eastleigh, and he was in his house when the fire broke, lying on his bed, helpless.
Mimi nilikuwa nimelala, nikasikia kelele, watu wanapiga kelele. Kuamka hivi kufungua mlango, moto iko karibu na mlango yangu. Kulikuwa na mattress, watu walikuwa wanajaribu kutoa, imewekwa kwa mlango namna hii. Sasa imeshika moto. Sasa kutoka nje namna hii, mzee mmoja hapa wa hapa kanichukua haraka haraka mbio, kanitoa nje. Hiyo gari yangu baisikeli iko pale, wasee wakatoa haraka wakapeleka pale. Sasa mimi nikakuja hapa, nilikuwa nafikiri nimechomeka kidogo. Sasa nimeenda kwa daktari, naona kila mahali imetolewa ngozi, ngozi kila mahali imechomeka. Sasa niko tu, hakuna nyumba, kila kitu, documents zangu zote, simu zimechomekea huko, masufuria, nini, kitanda huko ndani.
And while the cause of the fire could not be determined immediately, but ruling out electric failure since these houses were not connected to power, looking on the ground, you could see the imminent danger, the possible cause of the fire.
Sisi ile kitu iko tungependa at least hii maneno isiingililie hata hawa wabunge nini. Gava yenyewe itusaidie juu hapa bado pia kulikuwa na confusion ya watu wa barabara jana wakipima hiyo barabara. Unacheki? Sasa kama kuna uwezekano gava yenyewe ikakuja itakuwa ni sawa. Cause hawa watu hawa waheshimiwa pia bado watu waamini.
Saa zile kumepatikana shida, saa hizo ndo tunahitaji mbunge wetu. Umeona? Hakuna haja saa zile mbunge ati saa zile ati kuna doa na kudunga mileage. Saa hizo hata mileage hata haisaidii. Inafaa saa zile shida kama hii imeonekana ndo unaona ule mbunge wako yuko mahali kama ama hata kama hivyo moto ikishaisha unamuona yuko hapo, lakini hapa hakuna mtu ameonekana. Kama tukiangalia hata anapigiwa simu ashiki. Unaona, hizo ndo mashida watu wanaangalia hapa. Unaona?
Brian Obuya,